Wewe ni mtu ambaye huaga unaachaga vitu pale ambapo una tano mwaka mwingine 2022 unaingia, unachana vitu vya 21.
Yaani huwa kuna vitu fulani unachaga navyo au ndo vile vile tunavuka navyo?
Cut fake friends off. Cut.
Tuanze na wewe bro, ni vitu vingapi ambavyo hutovuka navyo mwaka ujao?
Vitu kuna vile ambavyo vinamrudisha mtu nyuma, kwa hiyo utaviangalia.
Ndo utuambie kaka, tuwezi jua.
Wewe vya kwako.
Vya kwangu mimi.
Vya kwako hiyo.
Sogeza mic karibu.
Cha kwanza kabisa kuna wale marafiki ambao yani wako kwenye raha tu, kwa hiyo kwenye shida wenyewe hawapo, kwa hiyo tunawakata, tunawajua kabisa.
Ushawajua, una majina yao. Okay.
Kwa hiyo mwaka huu hapa hivi ukiisha, mwaka huu ukiisha hapa hivi tunawakata chini.
Sogeza mic karibu, eh. Kingine?
Kingine kuna zile ndoto ambazo unakuwa umejiwekea, kwa mfano labda malengo, umesema mwaka huu nitatimiza kitu hichi na hichi na hichi. Sasa kuna kwenye zile goals zako labda umeweka 10, ukafanikiwa kutimiza labda 2. Sasa kwenye zile ambazo zimebaki unakata zile ambazo unaona labda utachelewa.
Nzito sana hizi.
Yeah, nzito sana.
Na kweli kuna watu mna madream huwa mna, yani we gari tatu. Madream makubwa sana. Utakuta na hebu sema achana nazo. Nataka moja tu.
Naikati.
I'm dealing with one.
Zile tatu. Tatu tuachane nazo. Nipe hata moja.
Cancel. Yeah, sure.
Naam. Kwako?
Mimi nahisi ni uzembe na vitu ambavyo vinanipotezea muda.
Kwa hiyo kwenye haka kwa mwaka ulikuwa na kauzembe fulani, of course.
Yeah, exactly.
Of course. Mwakani unakaacha. Ni vitu gani vilikuwa vinakupotezea muda?
Nakaacha kwa kweli.
Haviwezi kufanana kama vya Kido, maana vya Kido ni vizito, vinavyopotezea muda vikubwa sana.
Ni kubuhu.
Vyako?
Kuspend most of the time na rafiki wale ambao they don't have, yeah, hawana benefit.
Yeah, nayo. Yeah, of course hiyo ipo, Yeah.
Unajua kuna marafiki ambao wanakuwepo kwenye maisha yako lakini hawana mchango wowote.
Hawana mchango wote. Hata Modo nayo hiyo, Ataiacha mwaka huu.
Okay. Na nyingine ni kwamba kutumia muda mwingi kwenye vitu ambavyo havina support kwenye dream yako. Let's say una dream kununua gari, lakini what you unachokuwa unakifanya aim kufikia ile ndoto yako
Yes. Yes. Haiwezi kwa sababu kutoka tu ndani ni shida.
ni shida. Ni shida.
Sasa unataka gari, umekaa ndani kila siku, alafu na mpango wa kununua gari.
Kila siku uko ndani kama hata kuku wenyewe wanatoka nje.
Hiyo mbaya sana.
Yeah.
Tena matatu.
Wewe vitu gani uvuki navyo mwaka huu?
Sasa kwenye vitu hapo, mi tabia.
Kuna tabia zako naziacha?
Be specific. Which
Tabia ya.
Sema naacha tabia ya kuwa na watu wengi.
tabia? Sema naacha tabia kupanda mnazi kwa mkono mmoja, naacha. Yaani hem tuelezee, fafanua.
Tena mjinga sana wewe.
Fafanua.
Ya, kuna tabia ambazo ukitana mwaka 2023 of course inabidi niziache.
Tuambie ni zipi unarudia
Tuambie, si want to know.
Sasa kama tabia mimi siwezi
kaka?
Wana
kuzisema, tabia ni za kwangu mimi mwenyewe, it's very personal.
Yaani wewe tuambie tabia fulani udokozi.
no.
Unajua kule kwetu kijijini kuna tabia fulani hivi, kila anapotana mwaka mpya ile saa 6 za usiku naenda kuoga, kwa maana kwamba zile nuksi za mwaka 2022 unaziacha naingia mwaka mwingine.
Kwa hiyo unaiacha.
Kwa hiyo utaacha hiyo tabia.
So tabia hiyo nashabihisha na vitu saa 6, saa 5 dakika 59 kuacha ile mikosi na nuksi ambazo ziko mwaka
Mwaka huu utaoga, utaoga mapema kidogo.
Kwa hiyo mwaka huu utaoga?
2022.
Afu wewe bado
Taoga lakini nitazidisha dakika kidogo nyuma before sasa nikioga baada ya muda sitakuwa
mbele au nyuma?
Yeah, modo.
nimechelewa. You understand?
Oya, haya mambo ya kijijini kwenu bwana.
Yeah, lakini mimi kwenye watu, mimi mtu utajipunguza mwenyewe.
Yeah.
Sina ile kwamba nitakupunguza kabisa direct. Wewe mwenyewe tu unaweza kujipunguza kwa sababu unaona mwaka 2023 speed ya Modo ni tofauti na speed ambayo uko nayo.
Modo kasema atabadilisha ratiba ya kuoga ambayo bibi yake alimwambia uoge muda fulani, yeye atasema atarudisha nyuma kwa sababu bibi anaona kama bibi anampanga.
Eti yeah, asha lake haribu mananiliu mata.
Na tafutia tu jicho.
Masharti, anaharibu masharti ya mganga, anamvizia mganga.
Unaamka na nusu zako in the morning tarehe 1.
Haya, mimi nilikuwa sijui hiyo, nitaijaribu.
Yeah, hiyo kama saa 5 dakika 59 naoga zile nusu
Sasa saa ngapi? Unaoga. Sema mimi
Sasa unaoga unajimwagia.
unazitoa. Yaani unaoga tu vyovyote vile.
yaani wewe usijali kuhusu kuoga kwake, tuje kwako bana wewe.
So kwamba unavyo ule uchafu
Nataka kuambia dada anavyoviosha. Ehe.
wewe unavyoviosha. Nataka nini wewe?
Wewe unaacha nini?
Okay. Naacha kujali sana. This time around I want to stop caring that much because I care. Sasa I think the care is not people don't appreciate.
Sawa, tuendelee, tuko nje ya muda. Wewe hiyo tushaisema care, nyingine maana sasa unataka kutuelezea unavyokea. Kwanza unayemjali hata tumjui ni nani, watusumbua. Haya tuendelee.
I feel offended. But okay, nje ya kujali, nataka kuacha kuforce baadhi ya vitu ambavyo kuna muda natamani viende, so I use a lot of time kuvifanya viende.
Una katabia kakuforce haya, Sasa usijali, si tunajua una tabia kakuforce
Baadhi ya vitu. Okay, sawa. Tatu, kama kawaida watu lazima wapungue. Lazima.
Chwa.
Panga.
Safi.
Mimi nishawakata tayari lakini.
Kila mwaka huwa kuna
Tayari.
List yangu iko fresh.
Yaani mwaka hujatani tayari ushakata.
My list is fresh. Brand new.
Safi sana.
Yeah.
Mimi nimependa kusikia
Wewe unapunguza nini sasa?
Umependa kuhusiana na nini? Wewe kila kitu.
maoni yenu, nimependa kusikia maoni yenu. Mimi mwaka huu ukitana, yeah, of course kuna vitu nitaviacha. Cha kwanza kabisa, kama nilivyosema kipindi kile, nitaacha kusubiria watu.
Yes.
Yaani katika harakati zangu, mambo ya kumsubiria mtu ili muende sambamba sitaki tena. Mimi nikipata naenda, nikipiga nimepiga. Yaani nikisema sijui mwezi wa 6 nafanya kitu fulani nitafanya.
Subiria tu. Sure.
Mambo ya kusema subiri twende wote shamba tukavune, hapana. Tatangulia mimi nitaenda kuvuna. Hiyo moja. Pili, nitaacha kuwa tegemezi kwa baadhi ya watu. Kuna watu ambao obviously nimewaweka kipaumbele kwamba huyu anaweza kanishauri, anaweza kanisaidia hivi. Kuna watu nitaacha kuwa tegemezi kwao kwa sababu I've been let down sana mwaka huu. You know.